Hebu nisikilize kwamba usimeandika. Kuna wakati ni kweli tunapita kwenye matabu, tunapita kwenye dhiki, tunapita kukataliwa na ndugu, tunapita kutengwa na watu. Lakini tunapomkumbuka neno Yesu, tunapokumbuka neno wokovu, mioyo yetu inabaki na cheka, mioyo yetu inabaki na matumaini. Hebu acha mshangilie Yesu huyu jamani. Kuna wakati unaona kuna magumu yanashindwa, yanapita kwako, unaona kushindwa, lakini baadaye unapokumbuka wokovu, Mungu anajifunua kwako. Ukiinama hivi, picha ya wokovu ama furaha ya wokovu inaangalia mbele sana, inakwambia baada ya pito hili kuna ushindi mbele, kuna faraja mbele, kuna baraka mbele. Baada ya mtihani huu kuna baraka mbele. Una matumaini wewe unayemwabudu Mungu katika roho na kweli. Huoni kushindwa, unaona ushindi. Huoni kufeli, unaona ushindi. Huoni kuachwa, unaona unapendwa. Huoni umesaulika. Unapokumbuka kusaulika, ukisoma Biblia utasema, nasema mimi sitakufa, sitakusahau, mimi sitakutupa, mimi sitakuacha, nitakushika mkono mpaka ukamilifu wa dahari, mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho. Nini? Kwa sababu wokovu unaamua ndani ya moyo wangu. Fahari yangu ni wokovu, na wewe fahari yako iwe wokovu. Kuna watu wapo duniani kule hawana faraja, wakipigwa na vitu vizito, wakiinama wanaona kufa tu, wakipigwa na tauni, wakiinama wanaona mauti tu. Lakini we hata ukipigwa tauni, watu wanakuja wanasema unakufa, lakini unaposoma Biblia unakuta andiko Zaburi 118:17, sitakufa bali nitaishi, niasimulie matendo ya Bwana. Tayari hiyo ni furaha ya wokovu, furaha ya wokovu. Mungu anatupatia kitu kinaitwa furaha ya wokovu. Ndio, japokuwa mnaniona hivi nilivyo, mnaniona sasa hivi maisha yangu, mnaniona vile watoto wangu walivyo, mnaona vile nilivyo, lakini wokovu na kuonyesha kuwa Mungu hakuoni kama wanadamu wanavyokuona. Wokovu na kufunulia baada ya maisha haya kuna maisha mengine mazuri mbele mbele mbele. Hebu sema amen kama unanielewa wewe.